Naam, karibu na unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate na kupitia channel ya UTV. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Na nikufahamishe tu kwamba leo ni siku ya wanawake duniani, sherehe ambazo zimeadhimishwa katika maeneo mbalimbali. Lakini mwendelezo wa taarifa hizo pamoja na mengi ambayo tumekuandalia kuhusiana na siku ya mwanamke duniani utapata muda si mrefu, na wakati tukiwa tunajiweka sawa, tuanze na taarifa hii ya mwili aliyekuwa mtangazaji mwandamizi wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde unatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam saa 10 jioni. Mapema leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kifo cha Kibonde ni pengo kwa taifa, Clouds Media Group na tasnia ya habari kwa ujumla. Amesema hayo jijini Dar es Salaam alipofika nyumbani kwa wazazi wa marehemu Ephraim Kibonde, ambapo ndipo msiba unakofanyika, na kutoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Hapa ni nyumbani kwa wazazi wa marehemu Ephraim Kibonde, ambapo ndipo shughuli za maandalizi ya msiba zinakofanyika, na kama unavyoona nyuma yangu waombolezaji mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kutoa neno la pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa familia ya Ephraim Kibonde. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, enzi za uhai wa marehemu Kibonde alishiriki vyema na serikali katika mambo mbalimbali ya kulijenga taifa.
Taarifa nikiwa natoka maeneo ya majukumu huko, niliuliza ni kweli? Kwa sababu hakuna historia ya karibu ya mfululizo ulioonyesha kwamba kulikuwa na shida kubwa inayoweza kumfikisha hapo. Bado sote tuamini kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu mpendwa wetu marehemu Ephraim Kibonde ni kijana ambaye tumefanya naye kazi vizuri sana. Ni mwakilishi mzuri sana kwenye tasnia ya habari, hasa kwenye eneo la utangazaji.
Mbali na Waziri Mkuu, viongozi wengine waliofika katika msiba huo ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, pamoja na Mkuu wa Wilaya Ilala Sophia Mjema, ambapo Waziri Makamba akapata nafasi ya kutoa neno.
Msiba huu ni msiba mzito, umetustua sana na umetustua pia zaidi, umetuumiza zaidi kwa sababu umefuatia msiba wa rafiki yetu mwingine. Na Kibonde tulikuwa naye katika siku zote za msiba huu wa Ruge mpaka makaburini pale Bukoba alipoanza kujisikia vibaya, tulikuwa naye, tulikuwa tunafanya mzaha, tulikuwa tunamuona anafanya kazi. Na msiba wa Kibonde umegusa watu wengi sana, wale waliomjua na wale ambao hawakumjua.
Msemaji wa familia amesema kuwa mwili wa Kibonde utaagwa nyumbani kwa wazazi wake na baadaye utapelekwa makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya maziko.
Mwili utatoka hospitali na kufika hapa majira ya saa 4 asubuhi. Alafu baada ya hapo kutakuwa na hotuba, ibada fupi kwa ajili ya kufariji wafiwa ambayo itategemea maandiko. Kwa hiyo baada ya hotuba, ratiba nyingine itafuata ni ya kuweza kuona mwili, na baada ya hapo ni kuelekea makaburini.
Marehemu Ephraim Kibonde alifariki dunia jana alfajiri akiwa njiani kuelekea hospitali ya Bugando jijini Mwanza kupatiwa matibabu zaidi baada ya kupata huduma ya kwanza akiwa mkoani Kagera alipokwenda kumzika aliyekuwa mkurugenzi wa Clouds Media Limited Ruge Mutahaba aliyefariki dunia Februari 26 ya mwaka huu akiwa nchini Afrika Kusini akipatiwa matibabu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa Wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Abdullah Hasnu Makame amesema mzozo wa mipaka kati ya Rwanda na Uganda ni mgogoro ambao wakuu wa nchi hizo mbili wataumaliza kwa njia ya mazungumzo. Mwishoni mwa mwezi uliopita, Rwanda ilizuia magari ya mizigo kutoka Uganda kuingia Rwanda kupitia mpaka wa Gatuna kwa madai ya ukarabati wa eneo hilo. Mtumwa Saidi na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kikao cha nne cha Bunge la Afrika Mashariki EALA kilichomalizika leo visiwani Zanzibar, mwenyekiti wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Makame amesema jumuiya hiyo inaongozwa na kanuni na sheria, hivyo anatarajiwa kuwa na juhudi za kidiplomasia zitatumika na viongozi wa nchi hizo mbili kumaliza mzozo huo.
Na tumekubaliana kwamba miongoni mwa kanuni zetu ni kuwa na ujirani mwema, na mara zote ikitokea hitilafu, basi wakuu wa nchi wenyewe, kwa sababu haya masuala ya nchi na nchi, msimamizi mkuu kabisa wa hayo mambo ni mkuu wa nchi. Basi wakuu wa nchi wenyewe hufanya taratibu, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba hawezi kuwepo yeye bila ya mwenzake kuwepo.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa bunge wa Afrika Mashariki kwa upande wa Rwanda ambaye anamwakilisha spika wa bunge hilo George Odongo amesema bunge hilo limepitisha sheria 80. Kati ya sheria hizo, sheria 50 wakuu wa nchi tayari wameshaziridhia na 3 bado hazijamalizika, huku mswada wa rushwa nao ukitarajiwa kuandaliwa.
EALA further granted leave access to a member, Honorable Victor Burikukiye, to introduce a private member's bill on preventing and combating corruption within the organs and institutions of the
EALA imetoa nafasi kwa mjumbe wa bunge hilo Victor Burikukiye kuwasilisha mswada binafsi juu ya kutungwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kwenye taasisi mbalimbali kwenye jumuiya hiyo. Mswada huu pamoja na mingine inaonyesha wajibu na mchango wetu katika kupunguza rushwa ambayo matukio yake yamekuwa yakiongezeka maradufu.
This bill, among others, shows our reducing corruption increasingly becoming gravely negative without borders.
Bunge la Afrika Mashariki, sheria zetu zote tunazozibadilisha za ndani zinatokea kwa mfano kutoka na itifaki. Mfano, katika itifaki imezungumzwa pale kwamba Kiingereza ndio lugha rasmi ya Bunge la Afrika Mashariki, lakini Kiswahili ni lugha inayounganisha lugha zote pale, imezungumzwa kwenye itifaki.
Katika kikao hicho, wabunge wa Afrika Mashariki wamepitisha bajeti ya dola za Kimarekani milioni 12,676,568 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za bunge hilo, huku kikao kijacho kinatarajiwa kufanyika mwezi wa 4 jijini Arusha. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kama nilivyokujulisha awali, dunia imeadhimisha siku ya wanawake hii leo kuangalia mafanikio na changamoto mbalimbali anazozipitia katika kujitafutia maendeleo. Nchini Tanzania, maadhimisho hayo yamefanyika kimikoa, ambapo mawaziri wawili wametoa maagizo kadhaa ya kisera na kiutendaji ili kuhakikisha wanawake wanasonga mbele kimaendeleo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akiwa mkoani Mwanza amezipiga marufuku halmashauri zote nchini kutoa mikopo chini ya shilingi milioni 1 kwa wanawake kwa kuwa hazitoshelezi kuwaletea maendeleo. Naye naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde akiwa jijini Dodoma amewakumbusha wanawake kuimarisha ushirikiano baina yao na kujenga tabia ya kupendana ili kupiga hatua za maendeleo kwa pamoja.
Ni shamra shamra za siku ya wanawake mkoani Mwanza ambazo zimewakusanya wanawake wa mkoa huu kusherehekea kwa pamoja na waziri mwenye dhamana. Katika sherehe hizi zipo changamoto kadha wa kadha ambazo wanawake wanaona bado ni kikwazo kwa jamii inayowazunguka ili kujikwamua kimaendeleo.
Kuna baadhi ya mambo yanayopingana na kauli mbiu ya mwaka huu kama vile ndoa za utotoni, kutopata elimu ya afya ya uzazi, mtoto wa kike kutopata elimu bora, kutopata ajira, rushwa ya ngono, kudhalilishwa kwenye familia, shuleni, kazini, ushiriki katika ngazi za maamuzi na uwezo wa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza kusema haya ni baadhi ya matatizo ya wanawake wote, hata na wale ambao hawajapata nafasi ya kutoa mawazo yao, ingawa kwa siku za karibuni kumekuwepo na jitihada nyingi kupitia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kitaifa na kimataifa yenye nia njema ya kujenga usawa wa kijinsia. Bado mwanamke ana vikwazo vingi vya kumzuia kuwa chachu ya maendeleo. Kuna haja ya kubadili mifumo ya kitamaduni na mitazamo. Kuna haja ya kufanya juhudi za makusudi kuwakomboa wanawake wenyewe kimawazo ili wajitambue kwamba na wao ni sehemu muhimu katika jamii. Kuna ushahidi wa kutosha kwamba hadi leo hii bado kuna ndoa za utotoni na wasichana wenye umri mdogo na kupata mimba.
Ummy katika sherehe hizi anaweka bayana kwamba kwa halmashauri nchini kuendelea kutoa mikopo chini ya milioni 1 kwa vikundi vya wanawake haviwezi kuwanufaisha wanawake katika kutekeleza azma ya serikali ya kufikia uchumi wa kati na wa viwanda kutokana na fedha hizo kutokidhi idadi ya waombaji wa mahitaji yao.
Naendelea kuwataka wakurugenzi wa halmashauri, mambo ya kutoa mikopo ya kikundi 500,000, milioni 1, milioni 3 yamepitwa na wakati. Tutoe mikopo yenye tija katika kukuza biashara na uchumi wa wanawake. Leo nimekuta kikundi cha wanawake 35 kimepewa mkopo wa milioni 3. Ukizigawanya maana yake wanafanya biashara gani? Mkurugenzi wa maendeleo ya wanawake uko hapa. Nataka orodha ya vikundi ya mikopo kwa kila robo mwaka kutoka kwa kila halmashauri.
Hapa mjini Dodoma wanawake wameanza sherehe hizi kwa maandamano ambayo hutawaliwa na ujumbe wa kuhamasisha maendeleo ya wanawake. Akiwa mkoani hapa, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde amewataka wanawake kushikana mkono.
Kama mkijitokeza mbele ya kwetu sisi wakina mama, mnazungumza kwamba mnataka muone haki zenu zinalindwa, mnasimama mstari wa mbele, lakini ninyi ndio wa kwanza kwa kuongoza kwa kutokupendana. Wakina mama wengi hampendani. Sasa muanzie kwenu huko kwanza, ndo mtufuate huku sisi. Mpendaneni wakina mama, hacheni kuoneana wivu. Mwenzako akifanikiwa jifunze kupitia yeye.
Mavunde akaendelea kuwakumbusha wanawake wote nchini kutumia mifuko ya uwezeshaji kiuchumi zaidi ya 19 yenye ukwasi wa shilingi 1.2 trilioni ili kuepuka na changamoto ya mikopo yenye riba kubwa, hali inayosababisha wengine kuuziwa mali zao wanaposhindwa kulipa.
Rai yangu kwenu wakina mama, najua ninyi huwa mko mstari wa nyuma, mko mstari wa mbele. Naomba muendelee kuchangamkia fursa hii, hasa za kujikwamua kiuchumi na hasa katika mifuko hii ambayo nimeisema, ili mifuko hii iwafae na iweze kuwasaidia kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili.
Baadhi ya wanawake nao wakaona ni wakati sasa kwao kutumia fursa zinazojitokeza kujikwamua kiuchumi.
Niwatake rai wanawake wote tuungane kwa pamoja, tujikomboe sisi kama wanawake, lakini hata wanaume pia wabadili fikra na tuone wanawake na wanaume wako sawa sawa.
Wanawake mlio kama nyumbani, amkeni sasa, msichague kazi, fanyeni kazi kwa juhudi. Usimaanishe kwamba umesoma, una masters, una degree. Hapana, fanya kazi. Elimu kama elimu ipo tu.
Historia ya siku hii ilianza kwa kuitwa Siku ya Wafanyakazi Wanawake ya Kimataifa, ambayo ilikuwa ikiadhimishwa Machi 8 kila mwaka, huku lengo la maadhimisho hayo lilikuwa ni kuonesha upendo na heshima kwa mwanamke kutokana na mafanikio yake katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kijamii na kiuchumi.
Na katika kuiadhimisha siku ya wanawake duniani, nimezungumza na Flora Kimario ambaye ni rubani wa ndege za jeshi la polisi hapa nchini, na akiwa na imani kwamba mwanamke mbali ya kuwa mfanyakazi ana wajibu wa kutimiza majukumu yake kama mama.
Siku ya mwanamke duniani ni kwangu mimi naona ni siku ambayo ni kwa ajili ya kumpongeza, kwa sababu kila siku ni siku ya mwanamke. Ila hii ni maalum kwa ajili ya kumpongeza kwa sababu mwanamke anafanya vitu vingi ambavyo mwanaume hawezi kufanya. Kwangu mimi ndio hivyo tu.
Na tumekuwa siku zote katika kuadhimisha siku hii tunaangazia changamoto zinazotukabili wakina mama, wanawake kwa ujumla, mtoto wa kike na vitu vya aina hiyo, lakini pia tunaangalia mwanamke amepiga hatua kiasi gani kwenye nyanja tofauti tofauti. Wewe unadhani nini kinaweza kufanyika kwenye siku hii muhimu kabisa?
Siku ya leo inatakiwa tuendelee kuhamasishana kama wamama na kupeana motisha like kwamba tunatakiwa tusikae na kubweteka kutegemea wanaume. Tunatakiwa tutoke tufanye, hata kama ni kidogo, lakini lazima mwanamke utoke na ujikwamue kiuchumi, hasa kiuchumi. Yeah.
Wewe ni rubani na ni mwanamke, kazi ambayo zamani kipindi kilichopita ilikuwa kidogo wanaume wengi ndio unawaona, na siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia wanawake miongoni mwao ukiwa wewe wakijitokeza kwenye fani hii. Unazungumziaje hii dhana ambayo imejengeka sana katika jamii mbalimbali?
Kwanza ujue Fatma, hakuna kazi ya mwanamke na kazi ya mwanaume. Zote tunaweza kufanya. Ila huko nyuma ilikuwa kwamba mwanamke anakaa nyumbani zaidi na watoto, kwamba anatakiwa kutunza watoto tu, kazi zake ziwe za nyumbani. Lakini kwa sasa hivi wanawake imekuwa tofauti, kwamba ni lazima wote tutoke tufanye kazi. Kwa hiyo kazi ile waliokuwa wanasema ni ya mwanaume, hata mwanamke anaweza kuifanya.
Kwa upande wako sasa, ningependa kujua kwa kifupi kabisa ulikotoka na mpaka ulikofika sasa.
Nilikotoka kulikuwa kugumu, kwa sababu ilikuwa kwamba kwa katika yani kuaminika ilikuwa ngumu, kwa sababu mfumo dume ulikuwa ni hasa. Lakini kadri siku zinavyokwenda mfumo dume unakwenda kutoweka taratibu taratibu. Kwa hiyo sasa hivi kuna wepesi. Yani mimi ninapokuwa nasimama hakuna sehemu naangaliwa kama mwanamke, naangaliwa kama rubani, kwamba huyu ni rubani kama rubani mwingine yote. Yani hakuna sehemu itamention kwamba huyu ni mwanamke. Ni rubani.
Hamna hofu kwamba huyu mwanamke anatuendesha leo bwana?
Huko nyuma ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi hapana. Hakuna hiyo. Sasa hivi
Mafunzo yako umepatia wapi?
hapa hapa nchini na Afrika Kusini.
Hapa nchini Afrika Kusini. Katika kipindi chote ambacho umekuwa kwenye mafunzo, umeonaje ushiriki wa wanawake katika fani hii?
Ushiriki ni mdogo sana, kwa sababu kikubwa ambacho nimekigundua mimi, mwanamke sio kwamba hawezi, anaweza, ila ile hofu ambayo tayari ameshajengewa kwamba kazini ngumu hutaiweza wewe, kwa hiyo unakuta wanaenda kwenye nani nyingine, kwenye fani zingine. Lakini hii ni taaluma ambayo hata wao yani kila mwanamke anaweza, kila mtu anaweza, ila ushiriki wa wanawake bado ni mdogo mdogo sana.
Tunapozungumzia urubani na swala zima la kuweza kurusha ndege, changamoto kubwa ambayo tunaiangalia kwenye sekta hii ni nini?
Gharama.
Gharama.
Mafunzo ya urubani ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo unakuta hata yule ambaye alikuwa ana uwezo wa kuweza kufanya kazi, yani kusoma, yani ni mzuri darasani, hana woga, hana nini, lakini inapofika familia, kipato hakuna, hapati mtu wa kumfadhili, yani kama serikali kufadhili. Kwa hiyo inafika mahali anakwenda kufanya kitu kingine, lakini malengo yake na ndoto zake alitamani kuwa rubani, kwa sababu ya gharama ni kubwa sana.
Wewe umepata mafunzo haya tayari ukiwa ndani ya jeshi ya?
Nikiwa ndani ya jeshi la polisi.
Mbali na mafunzo haya, tayari ukiwa rubani sasa, safari zipi ambazo unaona safari hii kweli nilipata changamoto kupita maelezo na sitasahau, yani hivyo?
Hadi ni safari moja ambayo nilitakiwa kwenda Iringa, alafu hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, na Iringa uwanja wake unavyojua ulivyo uko katikati ya milima. Kwa hiyo kuja kushuka pale mpaka upate ule uwanja, yani unakuwa kila wakati uko kwamba anytime naenda kukutana na mlima. Ndio hiyo tu ilikuwa ni ile.
Ulikuwa na abiria?
Kuna abiria.
Hongera sana.
Kwamba
Mbali na urubani, wewe ni mama. Unaiangalia vipi sasa kazi? Kuna watu ambao wanasema kazi zinanibana sana. Tunaambiwa sasa hivi maadili kwa watoto wengi yamekuwa kidogo ni changamoto. Wazazi tunalalamikia kila siku hatukai na watoto kwa muda wa kutosha, ndio maana inasababisha vitu vingine kutokea na nini. Kwa kazi yako na majukumu yako kama mama, unaweza kuyafuatilia kiasi gani kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa?
Fatma, yani ukweli unabaki kwamba watu tunataka kujisingizia tu, lakini ukijua nafasi yako, ukaijua na kazi yako, hakuna kitakachokushinda. Kazi yako umeipenda, wewe ni mama, haibadilishi mama wako. Nafasi yako ya umama hakuna mtu mwingine atakushikia. Maadamu uko duniani, hakuna atakayekushikia nafasi hiyo. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi zako, unapomaliza kazi, ujue nina watoto wananisubiri, natakiwa kufanya nao homework, natakiwa kuna vitu niwaangalie, nirekebishe, nijue tabia zao. Lazima utarudi nyumbani. Lazima utakwenda kuangalia familia yako, utasimama pale kama mama. Kwa hiyo mimi niko hivi, kazi yangu naimalizia pale ninaposhuka kwenye ndege. Urubani wangu unabaki pale. Nitarudi kesho kufuata pale na kuingia nao kwenye ndege. Nikinyanyuka pale ni nyumbani, mimi ni mama, mwanamke wa Kitanzania, ninafanya kazi zangu zote, ninakuwa na watoto wangu. Kwa hiyo sioni kama kuna ugumu. Hakuna ugumu wowote na sijawahi kuona ugumu mimi.
Flora Kimario, huyu ni rubani, si tu rubani wa ndege bali ndege za polisi.
Za jeshi la polisi.
Haki ya Mungu, kweli mnaweza. Tukisalia kwenye siku ya mwanamke duniani, wadau wa kikosi kazi cha kampeni za ajira, kazi, staha pamoja na upatikanaji wa huduma za jamii kwa wanawake wanaona kwamba ifiki wakati sasa kuangalia wanawake wasio kwenye sekta rasmi ya ajira nchini ili nao wajikomboe kimaisha.
Ajira zisizo rasmi zinawanyima wanawake fursa ya kupata haki stahiki za ajira, ikiwa ni pamoja na kukosa fursa ya kuwa wanachama kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, kutokuwa na bima za afya, kukosa likizo ya uzazi na likizo ya ugonjwa, kutokuwa na mikataba inayozingatia masaa ya kazi yenye staha.
Na huko nchini Marekani zimetolewa tuzo za wanawake 10 jasiri duniani kwa mwaka 2019, ambapo miongoni mwao ni Anna Henga. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC hapa nchini Tanzania. Tuzo hizo zimetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na kushuhudiwa na mgeni rasmi Melania Trump ambaye ni mke wa Rais Donald Trump. Tumezungumza na Anna Henga baada ya kupokea tuzo hiyo mjini Washington.
Tolewa kwa wanawake wenye uthubutu wa kuweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Tuzo hii kwa mwaka huu 2019 imetolewa kwa wanawake 10 ulimwenguni kutoka nchi mbalimbali, lakini nimebarikiwa kupata kutoka Afrika Mashariki mimi peke yangu na kutoka Tanzania pia mimi peke yangu. Natambua kuna wanawake wengi wanafanya juhudi mbalimbali za kutetea haki za wanawake na haki za binadamu kwa ujumla, ambazo zinatambulika sana na tunazitambua juhudi hizo. Ninapenda kutoa wito katika siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3 kwamba tuendelee kuwa na mapambano ya kutetea haki za wanawake na haki za watoto na haki za watu wenye ulemavu. Na pili, napenda kutoa wito kwa wanaume pia. Bila wanaume dunia isingekuwepo. Bila ya wanawake dunia isingekuwepo. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo wanaume pia napenda kutoa wito kwamba waendelee kuheshimu haki za wanawake na mifumo kandamizi yote ambayo inasababishwa na wanaume ni vizuri ikaachwa ili tuweze kuishi katika dunia yenye amani.
Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa nchini, akiwa amepata tuzo kati ya wale wanawake 10 ambao wametuzwa huko nchini Marekani. Heri ya siku ya wanawake duniani. Heri pia kwa kufuata.
Mimi najua umenisahau.
Sijakutakia, nisubiri tumalize mambo yote ya siku ya wanawake. Hongereni sana kwa siku kama hii.
Shukran sana. Asante sana.
Bado upo nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Uko nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Tutarejea muda mfupi tu ujao.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma, niko na Raymond Nyamwihula. Wachimbaji wadogo kwenye migodi ya madini ya Tanzanite Mirerani wilayani Simanjiro wameiomba serikali kukamilisha ufungwaji wa mitambo maalum ya ukaguzi kwa watu wanaoingia na kutoka ndani ya migodi kutokana na uwepo wa baadhi ya wanawake kudaiwa kutumia sehemu za miili yao kuficha madini. Wanasema hali hiyo imejitokeza baada ya ujenzi wa ukuta unaozunguka migodi hiyo, ambapo mianya ya utoroshaji wa madini imezidi kuzibwa na kusababisha kubuniwa kwa mbinu mbadala zinazodaiwa kufanywa na baadhi ya wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wanaotumia wanawake kutorosha madini. Ramadhani Mvungi amefika Mirerani.
Aprili 6 mwaka 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizindua rasmi ukuta unaozunguka migodi na kuwekwa ulinzi mkali kuhakikisha rasilimali ya madini inalindwa na kulinufaisha taifa. Baadhi ya viongozi wa chama cha wachimbaji wa madini mkoa wa Manyara wamedai kwamba wapo wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wamebuni njia mpya kuwatumia wanawake katika kutorosha madini kupitia sehemu mbalimbali za miili yao, na kwamba uwepo wa mitambo ya kisasa ya ukaguzi utasaidia kukabiliana na vitendo hivyo.
Changamoto nyingine ni sehemu ya kusachi. Wakati wa kusachi watu ni mrundikano wa watu, hivyo tungeomba serikali iangalie njia mbadala, labda kuongeza maeneo mengine ili watu waweze kusachiwa kwa wingi. Yeyote atakayepatikana anatoroshwa madini anyang'anywe kitambulisho, aondolewe katika eneo hili kwa sababu anaichafua nchi.
Wanawake wengi wamekuja sehemu mbalimbali, kuna wanaotoka Moshi, kuna wanaotoka Arusha, kuna wanaotoka Manyara, kila mahali wanakuja. Kwa hiyo sio wote wanafanya kazi ya ununuzi wa madini, sio wote wanachekecha, sio wote wanamiliki migodi, wengi wana tabia zao. Inawezekana wanawake hao wananunuliwa na wafanyabiashara wadogo, mabrokers, kwa ajili ya kuficha madini hayo. Kama chama cha wachimbaji madini mkoa wa Manyara, tunarudia kusema kwamba tunakaripia tabia hiyo.
Mwenyekiti wa kamati ya afya migodini kwenye machimbo ya Tanzanite Mirerani, Dr. Katus Msosa, akizungumzia suala hilo anasema yapo madhara mengi ya kiafya yanayoweza kuwakumba wanawake wanaotumia mbinu za kuficha madini kwenye sehemu mbalimbali za miili yao, na hali hiyo inapaswa kukoma mara moja.
Na madini ni magumu na madini yako kwenye shape tofauti. Katika hali hiyo, aidha akiwa amejikunja au amefanyeje, inaweza ikapelekea lile jiwe likachana. Likichana, aidha likaingia upande wa kibofu, likaingia upande wa utumbo, na madhara yake yanakuwa makubwa zaidi, kwa sababu atahitaji mpaka operation ili atibiwe.
Sasa nimekaa na viongozi basi kasema kuanzia wiki ijayo tutalibadilisha zoezi. Kwa sababu tangu mwanzo watu walikuwa walalamiki, lakini sasa hivi kero zimekuwa nyingi na malalamiko yamekuwa mengi. Kwa hiyo sasa tunafuata kule kule tulikotoka. Ni kwamba watu wataingia kwa vitambulisho.
Hamtaingia tena kama wanavyopita sasa hivi.
Inaelezwa kwamba mchakato wa ufungaji wa kamera kuzunguka ukuta wa migodi ya Tanzanite umeanza kwa mkandarasi kufanya tathmini tangu tenda ilipotolewa mnamo Februari 16 mwaka huu, na waziri wa madini kutoa siku 90 kwa mkandarasi kukamilisha jukumu hilo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Mirerani, Simanjiro.
Huko mkoani Kilimanjaro, watu watano wameripotiwa kufariki dunia baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kulipuka kwa moto uliotokana na mafuta ya petroli. Mafuta hayo yalikuwa yamehifadhiwa kwenye nyumba ya mmoja wa wanafamilia ambaye alikuwa akifanya biashara hiyo. Enos Masanja anatueleza zaidi.
Ni tukio lililotokea Alhamisi hii majira ya saa 2 usiku katika kijiji cha Marwa Ruvu wilayani Same, likigharimu maisha ya watu wanne wa familia moja na mtu mwingine mmoja wa jirani. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Hamisi Isa, ambaye ametembelea eneo la tukio, amewataja waliopoteza maisha na ambao ni wa familia moja kuwa ni Christina Mdeme mwenye umri wa miaka 45 na Tujwa Justin mwenye umri wa miaka 26 na watoto wao wawili Jamila Amir na Johnson Amir ambao walipoteza maisha wakiwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC.
Nyumba ya muuguzi wa zahanati ya Marwa. Yaani baada ya kazi huwa anafanya biashara ya kuuza mafuta ya petroli. Mama huyu akiwa kwenye nyumba hiyo anapika chakula chake, mara alikuja kijana ambaye alihitaji mafuta ya petroli. Kabla hajamaliza, petroli ile ilishika moto, na kilichofuata ni mlipuko ulitokea mkubwa.
Mtu mwingine mmoja aliyefahamika kwa jina la Ernest Masawe ambaye ndiyo kwanza alikuwa amehamia katika nyumba hiyo kama mpangaji, naye alikutana na mauti siku hiyo wakati akijaribu kuwaokoa wanandugu hao.
Akamwambia mdogo wake, wakati watoto wawili wamelala, akamwambia mdogo wake, hebu zima huo moto. Wakati anazima moto na anapenda moto uzimike, ukawa hauzimiki, akamwambia mwaga maji. Alipomwaga maji ndipo mlipuko ulipotokea. Huyu wa kiume mwingine ambaye amefariki, ambaye anaitwa Ernest Masawe, ni mpangaji ambaye ameingia siku ya tukio. Yaani hajakaa hata siku moja kwenye ile nyumba. Ndio ameingia siku hiyo na tukio linatokea. Akaenda kule ndani kusaidia mwenye nyumba wake ambaye ni shemeji yangu. Basi tukio nalo likamkuta hapo.
Tukio hilo limesababisha majonzi katika kijiji hicho na jeshi la polisi limeutaka uongozi wa kata ya Ruvu kukomesha biashara ya mafuta majumbani.
Sana, bali tuna uchungu na huzuni, lakini hili ndo pitio la kuweza kutupa elimu ili iwe ni mwanzo na mwisho na iwe ni kumbukumbu ya kuweza kuweka mbali petroli, hata ingekuwa ni nusu kijiko, tuweke mbali mafuta ya petroli.
Biashara ya mafuta ndiyo hasa chanzo cha tukio hili ambalo limegharimu maisha ya watu watano, tena wakiwa ni ndugu wa familia moja. Mamlaka husika pengine zahitaji kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanaweza kujiepusha ama na biashara hiyo au kuendelea na biashara hiyo, lakini kwa kuchukua tahadhari. Enos Masanja, Azam News, Marwa, Same.
Idadi ya wakimbizi barani Afrika imezidi milioni 6 mwaka huu na milioni 4 kati yao wako mataifa ya ukanda wa maziwa makuu. Umoja wa Mataifa sasa unashawishi mataifa kukabiliana na vyanzo vya mizozo ili kukabiliana na shida hii. Ni katika kongamano lililofanyika huko mjini Kampala, kama anavyoripoti Kasim Kaira.
Uganda kwa sasa hivi ina wakimbizi karibu milioni 1.5, wengi wao wakiwa kutoka Sudan Kusini. Kenya imewapa hifadhi maelfu ya wakimbizi, wengi wao wakiwa kutoka Somalia. Tanzania kwa zaidi ya miongo mitatu imewapa hifadhi maelfu ya wakimbizi kutoka Burundi, huku Malawi, Zambia wakiwapokea wakimbizi kutoka Kongo na Rwanda. Mataifa yote katika eneo la maziwa makuu unaona kwamba yana wakimbizi. Hata mataifa kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inachangia pakubwa katika idadi ya wakimbizi waliotoka ndani ya nchi hiyo, bado unakuta nayo yenyewe ina wakimbizi kutoka nchi ya Burundi ambao wamewapa hifadhi. Mawaziri na wataalamu wanaangalia kwa pamoja namna ya kuweza kuzuia au kujiepusha vyanzo vya mizozo.
We want to bring to the attention first of the leaders of the region that these refugees are the result of some situation of conflict in the region, and therefore the urgent need to address the root cause of instability and conflict in the region.
Tunataka kuhamasisha viongozi kwamba mizozo yote inayosababisha watu kukimbia inatokana na kutotafutia vyanzo vya mizozo dawa. Pili ni kwa mataifa ya ulimwengu wa jumla kujua uzito wanaopata mataifa yanayopokea wakimbizi na hivyo kuyapa msaada ili yaweze kuendelea na kazi hiyo, kwani inaonekana suala hilo halijapewa umuhimu wake.
That's the first message. The second message is to the international, the broader international community, to draw the attention on the plight of the people that are suffering in the Great Lakes as a result of this situation of being displaced, And
Nia ni kuhamasisha viongozi wa kanda hii kulipa kipaumbele suala hili, hasa kwa kuweka sheria na kuzitekeleza.
Na kufanya hivyo inaomba kujua vyanzo vya mizozo.
believe that there's not enough attention devoted to address the plight of refugees in the Great Lakes.
Vyanzo vya mizozo kama anavyosema Rais Museveni ni vita kama njia ya kwanza, lakini Rais Museveni pia ametoa mifano na mbinu, njia zinazoweza kutumiwa kuweza kujitoa katika hali hii.
Joint action by the states, because we can act together and we can solve some of these problems.
Tunahitaji mipango ya pamoja, mikakati ya pamoja kuhakikisha nyakati za dharura tunaweza kuitika kwa sauti moja.
Like some of these problems, like the problem in Eastern Congo.
Mzozo kama wa Mashariki ya Kongo tungeweza kuumaliza haraka kama tungeshirikiana kwa pamoja.
I am sure if the countries of this area acted together, that problem could be solved. Even the problem of Somalia,
Hata mzozo wa Somalia usingekuwa mgumu.
if it was not for this theater in which we are engaged,
Pia ni kuongeza idadi ya majeshi ya kutosha.
we could solve that problem by having enough deployment, joint development projects
Mataifa tajiri hayataki tufanye hivyo nyakati za usalama. Tunahitaji miradi ya pamoja ili kupunguza gharama na kunufaisha raia wa mataifa haya.
to develop this region. Because remember, this was the original purpose of the ICGR states.
Wakimbizi ni ndugu zetu. Asiye mkimbizi leo, kesho unaweza kujikuta umkimbizi.
Because we can act together and we could solve some of these problems. Like some of these problems, like the problem in Eastern Congo.
Waliokuwa wakimbizi jana, leo ni viongozi.
I am sure if the countries of this region, because remember, this was the original purpose of the ICGR.
Umoja wa Mataifa unasema licha ya mizozo midogo midogo hapa na pale, ukanda una usalama mkubwa na hivyo kutolea wito wakimbizi kuanza kurudi nyumbani kwa hiari. Kwa wasioweza kurudi, hasa wale ambao wamezaliwa mataifa yaliyowapa hifadhi, anaomba kuwapa uraia kama njia ya kuwatunza. Rais Museveni amesema mipaka ya kikoloni haifai kuwatenga madugu. Anashukuru sana mataifa yaliyojitolea kusaidia wakimbizi. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Rais wa mahakama inayoshughulikia masalia ya kesi zilizokuwa zimebaki na mahakama za kimataifa za Rwanda na Yugoslavia ya zamani iliyohusisha mauaji ya halaiki, Jaji Carnel Agius amebainisha changamoto za mwenendo wa uendeshaji wa kesi hizo kwenye mahakama hiyo iliyopo Arusha haujao wa kuridhisha, ili watajitahidi kuzimaliza ifikapo mwaka ujao. Jaji Carnel amebainisha hayo alipokutana na waandishi wa habari kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam akiwa katika ziara yake nchini Tanzania.
We have a review case which was supposed to start in September.
Kesi moja ambayo ilitakiwa kuanza mwezi Septemba ingekuwa imemalizika kufikia sasa kama ingeanza wakati huo.
Had it started, it would be already over by now.
Hata hivyo, kuna jambo lililotokea.
However, something happened that the Rwandan authorities uncovered a plot, a conspiracy to
Serikali ya Rwanda inadaiwa kula njama ya kuvuruga kesi inayopitiwa upya kwa kuwatisha ama kuwarubuni au hata kuwaonga mashahidi wanaohusiana na kesi hiyo. Watu watano wamekamatwa Kigali na kuletwa Arusha kujibu mashtaka wakituhumiwa kudharau mahakama, na matokeo yake kesi iliyotakiwa kupitiwa upya imesitishwa kwa sasa.
intimidate witnesses or to corrupt witnesses, etc., related to the case which is being reviewed. The review case has to now wait a little bit.
Ni Jaji Carnel Agius akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam. Kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Magdalena Sakaya amesema bodi ya wadhamini wa chama hicho tayari imeshasajiliwa na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA na kwamba sasa inatambulika rasmi baada ya kufuata taratibu zote zinazohusu usajili huo. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Sakaya amesema walilazimika kufuata utaratibu upya wa kusajili bodi hiyo kufuatia maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu juu ya kutotambua bodi zote mbili za chama hicho.
Kwa hiyo nafurahi kuwajulisha rasmi kwamba mimi kama kaimu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF nimetumiwa barua tarehe 6, nimepata barua rasmi kutoka RITA ikinijulisha kwamba tumekidhi vigezo vinavyotakiwa vyote chini ya RITA, na sasa bodi yetu imesajiliwa rasmi na wajumbe wake wote 9 wamepitishwa na RITA kuweza kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi CUF. Na muda wowote kuanzia sasa hivi bodi itakaa kwa ajili ya kuweza kumchagua mwenyekiti wao ambaye ataongoza bodi, na baada ya hapo wataweza kuangalia mambo yote ya chama, kwa sababu kikatiba mambo mengi ya chama yanasimamiwa na bodi, ikiwepo pamoja na watakao waweze kuangalia pia kesi ambazo ziko mahakamani, kwa sababu sasa chama kishakuwa na bodi, anayeshtakiwa ni bodi na sio mtu binafsi.
Ni Magdalena Sakaya huyo, kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Hatimaye wafuasi 7 wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, wakiwemo wabunge wawili Susan Kiwanga na wa Mlimba na Peter Lijualikali wa Kilombero, wamepatiwa dhamana baada ya kutimiza masharti. Dhamana ya wabunge hao imetokea mara baada ya hakimu mkazi wa mahakama mkoani Morogoro Elizabeth Nyembele Kutupilia mbali pingamizi la dhamana lililokuwa limetolewa na upande wa Jamhuri, ambapo wabunge hao na wafuasi wa Chadema walishindwa kutoka siku ya jana kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Masharti ya dhamana yalitaka washtakiwa hao kuwa na wadhamini wawili, mojawapo awe na mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 3,750,000. Hii ni kutokana na shtaka namba 6 linalowataka watuhumiwa wote kulipa 10% ya mali iliyoharibiwa, huku mdhamini mwingine akitakiwa kuweka bondi ya shilingi milioni 5.
Itakumbukwa jana tulishindwa kutimiza masharti ya dhamana, tukahangaika leo asubuhi mpaka muda huu washtakiwa wote saizi wako huru kama mnavyoona huko nyuma. Tunamshukuru Mungu wako huru. Ni hayo tu.
Hayo ndio yalikuwa yakiendelea kule mkoani Morogoro. Hapa Dar es Salaam Ray, leo kama ambavyo umeniona muda mfupi uliopita, kulikuwa na nilifanya mahojiano na rubani Flora.
Rubani Flora Kimario.
Kwa hivyo Flora ujue ana pacha wake.
Ah, okay.
Lakini nikikuwekea hapa wote wakiwa wamevaa nguo za kiraia, sidhani kama itakuwa rahisi kiasi hicho kumtambua nani ni nani.
Wapo wa namna hiyo. Ingawa sikujua, nilimwona lakini sikujua kama alikuwa na pacha wake.
Sasa umeona akiwa kuja kale kale. Sasa leo katika alasiri tulikuwa na Flora pia. Na hebu tuangalie kipande hiki alafu tutarejea hapa tuje kidogo tuzungumze baada ya kuangalia hii picha ambayo tulikuwa nayo leo mchana. Nenda kabadilishe nguo alafu urudi hapa sasa kama mama tuzungumze. Yaani hapa tunazungumza, hapa tunazungumza na afande tunamuita. Tunazungumza na afande sasa nenda. Alafu jamani mimi namruhusu kwanza Flora, afande Flora aende akabadilishe nguo arudi hapa sasa kama mama tuzungumze mengine.
Kwamba unaogopa uniform.
Kuna mtu mmoja aliye kumkopesha, kuna mmoja anaitwa Ali, mwingine Saidi. Ukaenda kumdai, alikopeshwa Saidi. Ukaenda kumdai akamwambia, ah, mi Ali mimi.
Sio mimi.
Subiri Ali huyo.
Sio Saidi.
Saidi. Sasa hivi tunakuletea mshtuko hapa, hatari, surprise ambayo hukuitegemea.
Flora, tunaomba urudi bwana.
Unajua hivi vitu sasa ngoja kaa hapa kwanza ili waonekane vizuri.
Ili waone vizuri.
Nikae.
Karibu hapa. Unajua haya mambo unaweza kawa unaona tu vitu vya vielekele, kumbe ni vitu ambavyo hawa watu bwana usisubutu kuwakopesha. Kwa sababu ukimkopesha huyu unaweza kwenda kumdai yule, kumbe sio.
Unaona kazi hiyo. Kwa hiyo tukamwambia Flora toka, nenda kabadilishe nguo, lakini aliyeingia mara pia ilikuwa ni Florence.
Ni Florence.
Florence aitwa.
Ah.
Lakini Florence alivyorudi tukazungumza naye, anaongea kama ndugu yake, kama pacha mwenzie, anazungumza, kachukua nafasi vizuri kabisa kama yeye mwenyewe, kama yule ambaye alikuwa tunazungumza.
Kama mwenzake. Utafikiri ni yule yule ambaye mlikuwa mnazungumza naye awali.
Lakini pacha wake ni muuguzi na yeye ni rubani.
Ah, fani mbili tofauti.
Fani mbili tofauti.
Kumbe hata mkiwa mapacha mnaweza mkatofautiana kwenye baadhi ya vitu vingine.
Kila mtu anakuwa na mitazamo yake wakati mwingine.
Haya yote yalijiri katika siku muhimu ya leo ya wanawake duniani. Ndivyo ambavyo tumefikia ukingoni mwa taarifa yetu ya habari siku ya leo, lakini tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Mambo ya kutoa mikopo ya kikundi 500,000, milioni 1, milioni 3 yamepitwa na wakati.
Katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, serikali yazipiga marufuku halmashauri kuwakopesha wanawake chini ya shilingi milioni.
Yote atakayepatikana anatoroshwa madini anyang'anywe kitambulisho.
Wachimbaji wadogo wa madini ya Tanzanite Mirerani waomba kufungiwa mitambo ya ukaguzi wakati wa kuingia migodini humo.
Watu watano wafariki dunia mkoani Kilimanjaro baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kulipuka kwa moto.
Nikukumbusha kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate kupitia channel ya UTV. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa matangazo haya na kukuletea pia matangazo haya, mimi ni Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Asante kwa kuwa nasi na tukutakie usiku mwema, lakini pia heri ya siku ya wanawake duniani.